Zangu, Stanbic Bank ni benki ya biashara. Sio kafikiri ni NGO labda ndio maana imetoa. Hii ni benki ya biashara, inataka ipate faida. Kwa hiyo kuona amefanya hivi ni upendo wa pekee, kuwa hii faida tumepata, hemu tuwarudishie wale wateja kidogo, nao waone manufaa ya kuwa na benki karibu na wao. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Stanbic Bank kwa kazi hiyo nzuri mlioifanya, ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kutupunguzia mzigo kidogo serikali kwa bidhaa hivi. Kama mashuka tulikuwa tununue mwaka huu, mwaka huu hatutanunua, tutafanya vitu vingine kwa sababu mashuka haya yapo na nimeyashika, ni mashuka imara, yatadumu sio mwaka mmoja miwili, yatakuwa bado yanafanya kazi. Tunawashukuru sana. Lakini hizo screen, unajua nilikuwa naambiwa kule screen, nikauza kwa hiyo naweka TV, nikaambiwa sio. Hiyo screen sio TV, hiyo ni screen ya kumziba mtu anapopewa huduma. Kwa hiyo hiyo screen hiyo nafikiri yenyewe itadumu muda mrefu. Kwa hela tuliokuwa sisi tununue screen itaenda kufanya kazi nyingine ya kuwahudumia wanamkonze kwa ajili ya huduma nyingine. Na umesikia hapa upatikanaji wa dawa 98%, huenda baada ya kutununulia hii sasa hiyo hela itaenda kuongeza dawa tufikie 100%. Stanbic Bank oye! Jamani, tunawashukuru sana Stanbic Bank kwa upendo huu. Ndio maana mimi nilikuwa ninasema pamoja na muda mfupi ndio nao, lazima nije niwaambieni asante kwa niaba ya wanamkonze. Lakini nimefurahishwa zaidi kuunga mkono kampeni kubwa ambayo tunaifanya kwa mkoa wetu wa Dodoma ya mazingira, hii ya kupanda miti. Tunajua ziko kampeni nyingi sana kwenye mkoa wetu wa Dodoma, tukitamani mkoa huu ubadilike na kuitaka kuibadilisha Dodoma iwe ya kijani. Na kampeni hii alianzisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2017, alipanda pale Mzakwe miti na akasema tunataka Dodoma ya kijani. Kwa hiyo kupanda miti ni kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, wakati huo alikuwa ni makamu wa rais alipopanda, lakini ni kuunga mkono matamanio makubwa sana ya mkoa wa Dodoma kutamani kuona ukijani. Lakini nimefurahi nilipopewa kupanda mti wa mdambarau. Mimi nyumbani kwetu kulikuwa na mti wa mdambarau nikiwa mtoto, na nilikuwa napanda hadi juu kule na ninginia kwenye ule mti. Bahati nzuri sikuwahi kuanguka jamani kwenye ule mti. Kwa hiyo nilikuwa ni mpandaji mzuri. Lakini kikubwa ninachosema ni kwamba ni mti wa matunda. Tulikuwa tunapanda kufuata matunda, sio kucheza. Mkoa wa Dodoma mwaka huu tumeanzisha kampeni hiyo ya kupanda miti ya matunda. Tumesema badala tuna miti kweli tumeendelea kupanda, lakini motisha au msukumo wa watu kutunza miti hauwi mkubwa sana. Wanapanda afu wanaotunza ni wachache, wengi wanaipanda afu wanaacha inakufa. Tukasema hebu tubadilishe style, badala ya kupanda hii miti ya kivuli peke yake tuanze kupanda miti ya matunda. Mti wa matunda una kazi tatu. Kazi kwanza, utatusaidia kwa ajili ya kivuli ambayo ni mojawapo, utatusaidia kuongeza hewa ya oxygen, lakini utatusaidia pia kama lishe, kwa sababu watu wale wanaopanda, mkipanda maembe utakula maembe, itakuwa ni lishe. Lakini la nne ambalo pia sikulisema, ukipanda mti wa matunda ni uchumi. Utauza mwembe, ukizaa parachichi ikizaa matunda 1000, utakula yote, utauza, utapata na kipato. Kwa hiyo tukasema hii miti ya matunda ina faida zaidi ya moja. Kwa hiyo wana Dodoma, hiyo ndio kampeni ya mwaka 2025 ya mkoa wa Dodoma kupanda miti ya matunda. Kwa sababu tunajua ukipanda mti mmoja utautunza, unajua huu ni hela, ni uchumi, nitauza matunda lakini nitakula matunda, nitapata kivuli na hewa, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo nimefurahi kuwa, sijui kwa mlijua au hamkujua, nilipopanda mti wa matunda nikafurahi sana, nikasema hawa naona wameunga mkono mawazo au na maono ya mkoa wetu wa Dodoma. Tunawapongeza na nitoe heshima kwa wanamkonze. Chukua mti mmoja au miwili ya matunda, panda nyumbani kwako, hata limao ukipanda utakuwa unauza. Akienda malimao anajaa mti mzima, utakula yote, utauza.